Na Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji popote pale ulipo usiku wa leo, karibu kwenye taarifa za Nipashe ambapo kuna mengi ikiwemo tafakari hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam.
Mitihani ya KPSEA na KJSEA yaanza kote nchini, takriban wanafunzi milioni 2.5 wakitahiniwa.
Wamechoma manyumba zote. Ili mambo gani? Kwani serikali haiko?
Watu kadhaa wauawa huku nyumba zikiteketezwa moto kwenye mzozo wa ardhi katika eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado. Raia sita wa Iran waliokamatwa kuhusiana na meli iliyozuiliwa ikiwa na mihadarati ya bilioni 8 wafikishwa kortini. Baba amuua mwanawe na kisha kujiua huko Mai Mahiu, huku mwanamume mmoja akimuua mpenzi wake na kisha kuchomwa huko Machakos. Karibu mtazamaji, Njoki Shege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Wanafunzi milioni 2.4 leo wameanza mitihani yao ya kitaifa ya gredi ya 6 na gredi ya 9 kote nchini, huku baadhi ya wanafunzi wakianza mitihani yao kuchelewa. Baadhi ya wanafunzi katika shule moja ya msingi hapa Nairobi wamekosa kufanya mtihani kwa kukosa kusajiliwa. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Wasimamizi wa mitihani walifika asubuhi na mapema kwenye vituo kuhakikisha kwamba wamepata mitihani hiyo pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika kufanikisha utathmini kwa wanafunzi wa gredi ya 6, ya 9 pamoja na wenye mahitaji maalumu. Takriban wanafunzi milioni 3.4 wanafanya mitihani hii wakiwemo wale wa shule za sekondari.
This growth reflects continued success of our efforts in expanding access, inclusivity and retention under the competency-based education framework.
And nobody should have any excuse whatsoever why they should not be facilitated to do these examinations. For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam, which will culminate into ensuring that we have a smooth transition from junior school to senior school.
Serikali ikithibitisha kwamba imeweka mikakati ambayo itawezesha mitihani hii kufanywa kwa njia ya wazi na salama.
For the first time, KNEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to KNEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked.
Hata hivyo, hali haikuwa shwari kwa wanafunzi wa shule ya Endikir iliyoko Mashuru, Kajiado Mashariki. Wanafunzi hao walilazimika kuanza mtihani wao wa gredi ya 6 wa KPSEA na ule wa KJSEA saa 8 mchana baada ya karatasi za mitihani hiyo kukosekana kwenye kasha la kuhifadhi mitihani katika eneo la Mashuru.
Na sisi tulikuwa tunarajia watoto wetu waanze mtihani saa 2 kamili. Sasa hii katikati yote kuanzia saa 2 mpaka saa 8 mtihani yetu ilikuwa wapi?
Tunauliza serikali, kwani tutapata usaidizi aje juu ya watoto wamechelewa sana bila kufanya mtihani na mashule zote washafanya.
Wanafunzi wanne eneo la Kasarani hata hivyo hawakubahatika kufanya mtihani wa gredi ya 9 wa KJSEA. Wanafunzi hao wa shule ya Shining Hills huko Njiru Kasarani hawakusajiliwa kwa mtihani huo.
Tukatoa 3500. Tukangojea, tukangojea, bado tu tunaenda shule tukimuuliza principal kwani kunaenda aje? Anatuambia tu hapana, ngojeni, nilikuwa nimeenda huko kwa county, kwa sub county, bado nitawapea ripoti. Mimi nikamwambia hapana, ikifika hapo bado ukienda huko unipigie simu venye uko na namba yangu, uniambie kama mtoto atafanya exam ama afanye.
Mi teacher alituitisha assessment number, tukampelekea, akaanza kusema ati assessment number zetu zimekataa, na hizo assessment number ndo zilikuwa kwa nini, kwa certificate ya grade 6. Mimi nasikia vibaya sana sababu sijafanya mtihani.
Mkurugenzi wa shule hiyo akiongea na runinga ya Citizen kwa njia ya simu alikiri kuwa hawakusajiliwa, lakini akawalaumu wazazi wao kwa kutowasilisha stakabadhi zao kwa minajili ya usajili huo.
Honestly, I have even for 4, I had 24. I registered them. I had grade 6, there were only 6 kids. I registered them.
Yes.
So I don't understand, Madam Prince, what is happening.
Brenda Wanga, runinga ya Citizen.
Zaidi ya nyumba 30 zimeteketezwa moto huku watu kadhaa wakiuawa katika eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado, kufuatia mapigano mapya yaliyozuka kati ya jamii mbili zinazoishi sehemu hiyo.
Kwani serikali haiko?
Jumatatu asubuhi, eneo la Elerai Njukini lilikuwa uwanja wa vita.
Wamechoma nyumba yetu.
Makundi ya watu waliojihami kwa silaha hatari walikabiliana kwa takriban saa 3 kufuatia mzozo wa kipande cha ardhi eneo la Rombo.
Ona manyumba zote, hii nyumba iko on fire, hii ishachomeka.
Vurumai hiyo ikisababisha takriban nyumba 30 kuteketezwa. Eneo hili ambalo limepakana na kaunti ya Taita Taveta likishuhudia uharibifu mkubwa wa mali.
Nyumba inalimwa.
Katika kanda hii ya Mwanagenzi, nyumba kadhaa zinaonekana kuteketezwa hapa.
Angalia kule kuna nyumba zimechomeka.
Kina mama, watoto wakiachwa bila makao, wengi wakilazimika kuhamia sehemu zilizo salama. Baadhi ya wanafunzi wakisikika wakilalamikia uharibifu na stakabadhi walizopoteza kufuatia uvamizi wa hivi punde.
Mimi sasa kama boma yangu inachomwa, nimeita serikali tangu na mimi sina mali ya.
Vijana hapa wakionekana na silaha zao tayari kuwakabili wapinzani wao. Elerai ikawa haikaliki tena kwa wenyeji. Walioegesha pikipiki zao hawakusazwa. Kila kitu kilikuwa kikiteketezwa. Kwa sasa maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria ili hali irejee kawaida. Eneo la Rombo kwa miaka kadhaa sasa limekuwa likishuhudia mzozo wa ardhi, hususan baina ya jamii zinazoishi hapa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Washukiwa sita wa ulanguzi wa mihadarati wamefikishwa mahakamani huko Shanzu, kaunti ya Mombasa. Sita hawa ambao ni raia wa Iran walipatikana na shehena ya mihadarati yenye thamani ya shilingi bilioni 8 kwenye bahari Hindi. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo kesho baada ya upande wa mashtaka kutilia shaka stakabadhi za mkalimani kwenye kesi hiyo.
Walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Anthony Mushigi kujibu mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati baada ya kukamatwa Jumamosi na zaidi ya kilo 1000 za dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 8.2.
Swear by Almighty God and before this book.
and before this court
Ila kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho baada ya upande wa mashtaka kutilia shaka mkalimani stakabadhi zake na ufahamu wa lugha wanayotumia washukiwa hawa. Hakimu wa mahakama ya Shanzu Anthony Mushigi katika uamuzi wake ameamuru mkalimani huyo kufika na cheti cha kusafiri hapo kesho. Hakimu mkuu pia ameamuru washukiwa hao kuendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bandari wakisubiri kusomewa mashtaka.
Let us verify your documentation and then tomorrow you come back. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us.
Yes, my honor.
The essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias.
Kando na uamuzi huo, mahakama ya Shanzu pia inatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu ombi la makachero wa DCI kupitia afisa Shadrack Kimei katika kiapo alichotaka mahakama kutoa ruhusa ya kitengo cha kukabiliana na mihadarati nchini kuchunguza simu 5 na satelaiti moja ya mawasiliano ili kubaini endapo wapo washukiwa zaidi ambao wanapaswa kukamatwa nchini na mataifa ya nje. Katika kiapo cha afisa huyo amewataja washukiwa hawa 6 raia wa Iran kama washukiwa sugu wanaosakwa na mataifa mbalimbali. Upande wa uchunguzi pia unataka muda zaidi ili kukamilisha uchunguzi ambao wanasema huenda ukategua kitendawili cha ni akina nani walikuwa wanapokea dawa hizo za kulevya zenye thamani ya mabilioni ya fedha. Francis Mtalaki, Ringa, Citizen.
Mashirika ya haki nchini yameendelea kuishinikiza serikali ya Kenya na ile ya Uganda kufanya hima kuwarejesha nyumbani wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Chama cha mawakili LSK, mashirika ya Amnesty International na Vocal Africa sasa yakisema kuwa hali ya kiafya ya wawili hao ni mbaya na wanahitaji matibabu ya dharura.
Bob, free Nick. Free Bob, free Nick.
Siku 27 baada ya kutekwa nyara kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo Kampala, Uganda, serikali za Uganda na Kenya zimeendelea kushutumiwa kwa kusalia kimya. Chama cha mawakili nchini Amnesty International na Vocal Africa wanasema wamepokea ripoti kuwa afya za wawili hao zimeendelea kuwa mbaya.
Hali yao ya kiafya imezidi kuzorota, na hali hiyo kuzorota huenda ikawa imetekelezwa na swala la mateso ambayo wanapitia na mateso ambayo yanaendelea kuwaumiza na kuwaathiri wao kimwili.
Kando na kupata huduma za matibabu, mashirika hayo yametaka serikali ya Uganda kuhakikisha wanapata huduma za mawakili na kupewa ruhusa kukutana na familia zao.
Over the last 3 working days, 300 Kenyans have directly emailed President Yoweri Museveni. As the campaign continues to roll out internationally, we are calling on more Kenyans, East Africans, and people across the world to use the facility to demand the release and safe return of our fellow citizens.
Wameongeza kuwa wataelekea bunge la kitaifa na la seneti kuwashinikiza viongozi kupaza sauti kuhusiana na matukio haya.
We are calling upon development partners of East Africa, that is IMF, World Bank, and even Africa Development Bank, to review their plans to fund some governments, especially Ugandan government.
Haya yamejiri huku Kenya ikijipata mashakani kwa kutumia nguvu wakati wa maandamano ya Juni mwaka huu. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa kuchunguza ukiukaji wa haki za kibinadamu, Mary Lawlor, akilalamikia kile anadai ni serikali ya Kenya kukosa kutoa jawabu kuhusiana na matukio hayo.
Free Bob, free Nick.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kamati kuu ya chama cha ODM imetangaza kuwa chama hicho kitaendeleza ushirikiano wake na serikali ya Rais William Ruto hadi mwaka 2027. Kamati hiyo pia iliyoandaa mkutano wake wa kwanza tangu kifo cha aliyekuwa kinara wake Raila Odinga kimemuidhinisha rasmi seneta wa Siaya Oburu Odinga kuwa kinara mpya wa chama hicho.
Come on this side, leader.
I think here.
Kinara mpya wa chama cha ODM, seneta wa Siaya Oburu Odinga, alisimamia mkutano wake wa kwanza wa kamati kuu cha chama hicho jijini Nairobi, siku 10 baada ya aliyekuwa kinara hayati Raila Odinga kufariki. Baada ya mkutano huo uliochukua saa 6, usimamizi wa chama hicho ukiongozwa na katibu mkuu seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ulitangaza kwamba ODM itaendeleza ushirikiano wake na serikali ya Rais William Ruto hadi mwaka 2027.
We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country.
Usimamizi wa chama hicho ukikana kwamba kuna mgawanyiko kuhusu ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto.
We may not always speak the same language, but we certainly know how to avoid the pitfalls of division that may happen on our path.
Aidha, kamati hiyo ikitangaza kwamba imemuidhinisha rasmi Oburu Odinga kama kinara mpya wa chama hicho.
That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time.
Chama hicho kikitangaza kwamba kitaandaa ibada maalum ya makumbusho ya hayati Raila Odinga kuanzia kaunti za Kilifi, Homa Bay na Migori, na vilevile kuandaa sherehe maalum ya maadhimisho ya miaka 20 mwezi ujao huko Mombasa.
We believe that the best way for the national government to honor the late Raila Odinga is to release the money owed to the party so that our programs can run and the legacy of our leader can remain secure.
Usimamizi wa chama cha ODM umetangaza kwamba licha ya kuendeleza ushirikiano na muungano wa Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto, vilevile utaendelea kufuatilia matakwa ya aliyekuwa kinara wa chama hicho. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Rais Ruto ametangaza mpango wa kupanua barabara itakayoratibiwa kuunganisha Nairobi, Nakuru, Mau Summit hadi mpaka wa Malaba, kaunti ya Busia. Ahadi ya rais ikifuatia malalamishi ya wananchi walioibua maswali mengi kuhusu mfumo wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi unaotumika kufadhili miradi kama hiyo.
Haya basi, makofi.
Ziara ya siku tatu ya Rais William Ruto katika kaunti ya Nakuru imeanza kwa kishindo, ambapo amesisitiza nia yake ya kupanua barabara kuu nchini ili kufungua uchumi wa taifa. Akitangaza mpango wa kupanua barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit kufika katika kaunti za Kericho, Kisumu, Uasin Gishu na Busia, akielezea kuwa mradi huo ni sehemu muhimu ya kuimarisha biashara na kuunganisha maeneo mbalimbali.
Hiyo barabara ya dualing tunaanzisha mwezi ujao, na tunaanzisha mwezi ujao kwa sababu tumeweka mpango maalum ambayo inaleta private sector katika ujenzi wa barabara.
Licha ya mjadala mkali unaoendelea kuhusu wawekezaji binafsi watakaofadhili mradi huo, rais ametetea mfumo huo akisema ndio njia endelevu ya kuleta maendeleo bila ya kuwabebesha Wakenya mzigo wa kodi.
Kwa hivyo we have to think outside the box if we have to build enough roads in the Republic of Kenya.
Barabara hiyo itakuwa na foleni 4 za magari kutoka Nairobi hadi Naivasha na kuwa na foleni 6 baina ya Naivasha na Nakuru.
Your Excellency.
Rais Ruto pia amekanusha madai ya upinzani kwamba serikali yake inapendelea maeneo fulani katika miradi ya maendeleo.
Siasa duni ya kujaribu kugawanya Wakenya na mapendeleo na ubaguzi haitafanyika chini ya serikali hii. Tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja.
Katika ziara hiyo, rais amezindua mpango wa uhifadhi na uboreshaji wa msitu wa Mau, serikali ikionyesha huenda hivi karibuni itabadilisha sera za uagizaji wa mbao na kufufua sekta ya ukataji wa mbao katika eneo la Mau.
Katika restoration hii ya Mau pia tunaangalia mambo ya viwanda na biashara. Manake the raw material for our industries is from our forests.
Wale watu wako na factory hapa Elburgon wanione kesho, ndio mimi ni wapange wapate miti wakuje waanzishe factory ya Elburgon.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na polisi huko Kisumu walimkamata mshukiwa mmoja aliyemfyatulia risasi afisa wa usalama mapema hii leo. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kama Kevin Oduor anadaiwa kuwa na watu wengine wawili waliofumaniwa katika soko la Nyamlori, kaunti ya Kisumu. Maafisa wa polisi pia walipata bunduki aina ya AK-47 na risasi 7.
Soko la Nyamlori lilikuwa na vurugu saa 1 asubuhi. Hapa wakazi walitaka kumfumania Kevin Oduor, kijana wa miaka 21 ambaye alijaribu kukabiliana na afisa mmoja wa polisi aliyekuwa akishika doria katika soko hilo.
Polisi alimwangalia tu hivi akaona kitu ingine kama bunduki kwa nguo ya huyo mjamaa. Enyewe alimuuliza, baadaye huyo mjamaa akaanza reaction, akatoa hiyo bunduki, akaanza kubishana na huyo mpaka wakapigana.
Kuachana hivi, ati apiko ingine ikakuja ikaingia ghafla. Huyu jamaa akapanda piko, kufika kwa gate huko akasuka kwa pika, akatoa bunduki kumaliza huyu mtu ya piko. Hata saa hiyo masecurity yetu hatukuwa zimeenda, zilikuwa tu wako.
Kisha ndio kidogo nikasikia mlio wa bunduki. Sasa nikasema ni paruti ama, lakini hiyo ni mlio wa bunduki, hiyo si paruti. Ndio sasa venye bado najiwazia kujiuliza, ndio nikasikia mtu ameruka. Ni kijana mdogo tu, si mkubwa, akaruka na alikuwa na hiyo bunduki.
Baada ya makabiliano ya saa 1, Oduor alipatikana amejificha kwenye tangi la maji. Jaribio lake la kuficha bunduki pia likisambaratishwa.
We were able to conduct a thorough search of the premises and we managed to recover an AK-47 assault rifle. We also managed to recover 5 rounds of 7.62 millimeter special And one spent cartridge.
Mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisumu Central. Huku polisi wakiendelea na msako dhidi ya washukiwa wawili waliotoweka, wakazi wametakiwa kushirikiana na polisi ili kuimarisha hali ya usalama. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo kutoka kwa Laura inatufikisha majira ya saa 1 na dakika 18 kulingana na kronomita yangu, muda ambao unapata fursa ya kupumua kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Baba amuua mwanawe na kisha kujiua huko Mai Mahiu, huku mwanamume mmoja akimuua mpenzi wake. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Watu watano wamefariki kwenye visa tofauti vilivyotokea kaunti ya Machakos na Nakuru. Kwenye kisa cha Machakos, mwanamume mmoja alimuua rafikia wa kike kwa kumkata panga. Alipigwa na umati hadi kufariki, huku mjini Naivasha familia ikiomboleza tukio ambapo baba mmoja aliwaua wanawe wawili na kisha kujitia kitanzi.
Kisa cha mwanamume kumshambulia msichana kwa panga na kumkata hadi kumuua kimewaacha wenyeji vinywa wazi. Mauaji hayo tatanishi yametokea eneo la Mwanyani, hatua chache na mji mkuu wa Machakos.
Kwa wanaume na walio kwenye ndoa na marafiki wanaozana, kama umeona ndoa ama urafiki uwezi, tafadhalini mwache mwenzako aende atafute maisha. Vifo kama hivi vya kukatana mapanga, vifo kama hivi vya kutakiana, vya kuombeana, kwetu hatujaona, hata kwa mila yetu sio kifo kizuri.
Yaarifiwa mvulana huyo alinunua panga kumtafuta msichana huyo na kutekeleza unyama huu mchana peupe. Umati wa watu ulioshuhudia mvulana huyo akimshambulia msichana uligeuka na kumpa kichapo mwanamume huyo hadi kufa.
Kwa haraka watu wakakusanyika na wakamkamata muuaji mwenyewe. Muuaji hajajulikana mpaka sasa, tumjui, tunadhania ni mwanafunzi katika hizi shule siko hapa, hizi colleges siko hapa Machakos. Msichana mwenyewe walikuwa inasema, rafiki yake ametueleza walikuwa wamepata mtoto pamoja. Kwa hivyo tunaamini ni love affair triangle ile ilisababisha haya.
Polisi walichukua miili yote hadi hifadhi ya Machakos, uchunguzi ukiendelea. Yakijiri hayo, huzuni imegubika familia moja huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, baada ya familia hiyo kupata taarifa kuwa baba mzazi alikuwa ameua wanawe wawili na kujitia kitanzi.
Huyu mnaona hapa ni mtoto wa sister yangu, so huyu ni niece wangu. Siku ya mashujaa aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale.
Kisa hicho kilitokea mjini Narok na yaarifiwa mume huyo alifanya hivyo baada ya kutengana na mama watoto.
Familia moja katika eneo la Kiamaiko hapa Nairobi imeomba serikali kuwasaidia kumtafuta mwana wao wa mwaka mmoja aliyeibiwa nyumbani kwao jana mchana. Kulingana na familia, mtoto huyo alikuwa nje ya nyumba na dadake wakati mama mmoja alipokuja walipokuwa na kumpa dadake mkubwa shilingi 20 kununua peremende na kutumia fursa hiyo kutoweka na mtoto huyo. Familia ya mtoto huyo Mohamed Ali ilianza kumtafuta bila mafanikio na kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Huruma ambapo uchunguzi unaendelea.
Sasa venye walikuwa wanacheza, sister yake venye alitueleza kuna mama alikuja, venye alikuja akapeana huyu sister yake mkubwa shilingi 20, akasema aende achukue suti. Hivyo ndio mtoto aliacha huyo mdogo na akaenda. Baadaye kurudi akapata mtoto hayuko. Hivyo ndio mtoto alichukuliwa.
Ile station ambayo iko area yetu yote tumesha report, lakini hatujapata maneno yote ama report yote kutoka serikali. Hata bado sisi tunaendelea tu kwenda kuripoti.
Msafara wa Jipange na Viusasa umekamilisha ziara yake ya siku 6 katika kaunti za Meru na Embu. Watangazaji wa Wimwaro FM, Muga FM na Inooro FM walifurahisha wakazi kwa burudani kemkem na zawadi tele, huku wakieneza ujumbe wa Viusasa.
Wakenya wana nafasi ya kujiunga na Viusasa na kutazama vipindi murwa kwa ada ya shilingi 50 pekee. Watapata pia fursa ya kujishindia zawadi kuu za shilingi milioni 2, shilingi nusu milioni kila wiki na 50,000 kila siku. Msafara huu unaendelea kuvutia umati mkubwa wa wapenzi wa Viusasa ukizuru maeneo mbalimbali kote nchini.
Embu, it has been so good to meet all of you. We have met musicians, actors, we have met content producers as we have gone round the different towns of Meru and Embu County. As we continue coming to the town closest to you, we encourage you to continue going on Viusasa, subscribing and standing a chance to win.
Utakalofanya sasa hivi, chukua simu yako, nenda kwenye paybill, piga 724177, account name, weka jina lako na uanze kucheza. Cheza mara nyingi zaidi na upate nafasi za kujishindia 2 million.
Timu ya Harambee Starlets yajiandaa kupambana na Gambia hapo kesho. Kwenye michezo, timu ya taifa ya soka ya wasichana Harambee Starlets leo ilifanya mazoezi mepesi kujitayarisha kuchuana na timu ya Gambia hapo kesho kwenye mechi ya mkondo wa pili wa duru ya mwisho itakayochezwa nchini Senegal. Starlets wakielekea kwenye mechi hii ya kutafuta tiketi ya kushiriki kombe la bara Afrika mwaka ujao itakuwa kifua mbele, kwani kwenye mkondo wa kwanza iliwashinda wapinzani wao bao 3-1 Ijumaa iliyopita katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi. Wasichana hawa wa Odemba wanahitaji sare ya aina yoyote kufunga safari kuelekea michuano hiyo itakayofanyika nchini Morocco mwaka ujao.
Na thank coach kwa kunipa hiyo opportunity juu ilikuwa first time yangu ya kwanza na akanipea hiyo chance na nikamwonyesha kwamba naweza, na tuko na psych na watu morale iko juu, na pia mi naaminia players tuko nao wanaenda kutupia 3 points na tunaenda qualify WAFCON.
Naweza sema tumeconcentrate 100%. Tuliwin the other game 3-1, but tuja lose concentration. So hii ni a new game, but still tuko na 90 minutes, so tuko very excited but tuko very focused.
Tumeketi na babu yangu siku moja, akapita mwanamke mmoja akamrushia babu salamu kama kawaida. Kufika mbele kidogo, tunawaona wanakutana na mwanamke mwenzake akitoka shughuli zake. Wakasimama kando ya barabara kuanza kupiga gumzo. Hatukuwajali sana na sisi pia tukawa na 50 zetu. Mara babu akatoka kwenda msalani. Akirudi baada ya muda, wale wanawake wapo tu pale wanazungumza. Babu akaanza, wajua hawa wanawake ndio maana wakaitwa Hawa, maana mambo yao ni mengi mno. Haya, tokea saa zile mpaka sasa wanazungumza nini kisichoisha? Nikamjibu labda hawajaonana kitambo. Babu akasema kama si udaku nini huo? Ya tafakari.